Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Global TV Online. Kama bado huja subscribe, hebu fanya hivyo kwa sababu tu utakuwa wa kwanza kupata update mbalimbali. Leo ni Aprili 26 mwaka ni 2019. Miaka 55 iliyopita tarehe kama ya leo inakumbukwa kwa kuunganisha mataifa mawili ya Tanganyika na Zanzibar na likapatikana taifa la Tanzania. Kwa hiyo ni kumbukumbu ya muungano wa miaka 55. Leo studio kwetu tumepata ugeni kutoka manispaa ya Ubungo. Ni meya manispaa ya Ubungo Boniface Jacob. Tuko naye hapa kwa ajili tu ya kuzungumza kwa uchache kuhusiana na yeye ambacho anakiona katika muungano wa Tanzania huu ambao leo tunafanya kumbukumbu ya miaka 55. Mimi ni Abdallah Nganzi, hii ni Global TV Online. Boni, habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Karibu kwanza Global TV Online.
Nashukuru sana.
Tupo tarehe 26 siku hii ya leo tunakumbuka, tunaadhimisha miaka 55 ya muungano. Tafsiri yako nini kwa miaka 55 ya muungano?
Tumeenda miaka mingi sana. Kwa kwanza ni mafanikio kudumu na muungano miaka 55 sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini vile vile ni kielelezo cha kihistoria dhidi ya taifa letu Tanzania kwamba ni muunganiko wa nchi mbili, Zanzibar na Tanganyika. Lakini vile vile ni kielelezo dhidi ya jitihada za wazee wetu kipindi cha umajumui wa Afrika, yani Pan Africanism, ambapo walikuwa wana lengo la kukusanya Afrika yote iungane iwe kitu kimoja. Kwa hiyo angalau sisi kwa Tanzania tulianza na mpaka leo tumedumu. Ukienda hivyo unaenda mpaka Afrika Mashariki na mpaka ndoto zao kuelekea muungano wa Afrika nzima.
Leo tukiwa tunakumbuka ama tunaadhimisha miaka 55, Mwalimu Nyerere na hayati Karume, Abeid Amani Karume walikuwa waasisi. Ile dhana ambayo ilikuwa nayo bado inaenziwa katika kizazi hiki ambacho tuko nacho sisi.
Sio sana, imebaki kidogo tu, lakini hairidhishi, sio sana. Naweza nikasema sio sana. Lakini kwa maana ya hizi taratibu ambazo za kukumbuka muungano zinasababisha watu wajue kuna muungano. Lakini muungano kama muungano watu wengi si sana. Utaona vijana wengi sana umri wa miaka 55 nyuma kipindi cha muungano hawakuwepo. Walikuwepo wazee wetu. Kwa hiyo wazee bado wamebaki na kujua dhana ya muungano ni nini, lakini serikali maana kupitia kwenye mitaala ya shuleni huko, kwa maana syllabus, mavyuoni na vijana kwenye maisha ya kawaida, dhana ya muungano bado haijawaingia watu vizuri.
Sawa sawa. Tumeona lakini takribani aingie Rais Dr. John Magufuli, sherehe hizi za muungano pesa zake zinaokolewa kwenda kufanya mambo mengine, ikiwemo hata mwaka huu kupitia waziri mkuu amesema kwamba fedha takriban milioni 900 zimeokolewa na zitaelekezwa kwenye miradi mingine. Nini ambacho nataka kuzungumza katika serikali ya muungano?
Mimi binafsi siungi mkono. Ukiniambia nichague kati ya sherehe za Mwenge na sherehe za muungano, nitachagua za muungano. Kwa sababu hiki ni kitu kinachoishi. Mwenge tungeweza kuutunza sehemu moja na bado tukauheshimu. Kwa mimi ningechagua muungano. Kwa hiyo mimi nadhani taifa linakuwa na mambo makubwa mawili, siku ya uhuru na siku ya vitu kama hivi ambavyo ni unique. Kuendeleza muungano unatakiwa watu we moyoni. Kwa hiyo kuendeleza kuhudumisha na kuonesha shamra shamra za muungano sio kitu cha kupuuza, ni kitu kikubwa sana. Muda baada muda si mrefu ikiendelea tabia hii ya kufuta sherehe kama za muungano, dhana nzima ya muungano na dhamira ya muungano, mafunzo ya muungano yatafutika kwenye akili na mioyo ya Watanzania. Kitakachofuatia ni watu kusema hata muungano wenyewe hauna maana. Kwa hiyo sherehe za muungano zinatumikaga kukumbushia, kuwafanya watu wajue muungano upo. Lakini sherehe ya muungano kama siku ya leo mtaani wanajua tu kwa sababu leo hamna kazi. Shule watu hawaendi makazini, hawaendi shule. Ni jambo baya sana kwa future ya taifa letu.
Sawa sawa. Kwa ujumla pengine katika hii siku hii ya leo, nini ambacho unataka kumwambia Mtanzania ambaye tukisema Mtanzania maana yake ni hata mtu ambaye yupo Zanzibar, ndio maana tunasema ni Mtanzania.
Na
Nini ambacho nataka kumwambia kuhusiana na miaka 55? Wengi wetu tukiwa vijana hatukuwepo, na asilimia kubwa ya taifa hili limeundwa na vijana. Nini ambacho nataka kuambia?
mimi nina rai mbili za muungano. Kwanza, serikali wenyewe ili kuhakikisha muungano unaendelea kuwepo, watatue changamoto za muungano. Mambo ya mafuta, upande mmoja kuona unakandamizwa na unaburuzwa, mambo mbalimbali ya uhuru ya watu wenyewe wa kule kuongea, kuacha uhuru wao wa kisiasa kuto kuingilia pale ambapo wanaamua nani wamemchagua. Serikali ifanye hivyo ili vijana waendelee kuona umuhimu wa muungano. Na kwa maana sisi Watanganyika na Wazanzibari Kwa mtu mmoja mmoja kuona umuhimu wa muungano ni jambo jema, kwa sababu kwanza tumeshaathiriwa na mahusiano ya kindugu, kitamaduni na kimazingira. Kwa hiyo tuendelee kuuenzi kama kitu tunu ambayo ya wazee wetu walitugaia, ukumbusho peke yake kutuonesha kwamba muungano ilikuwa ni kitu chema walichokibuni, na sisi tuendelee kudumisha kuwaenzi wazee wetu.
Sawa sawa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.